Jambo na karibu, hii ni Ayo TV na hizi ni habari za kimataifa tukiangazia juu ya mzozo baina ya Israel na kundi la Hamas huko Palestina. Rais wa Marekani Joe Biden amewasili nchini Israeli mapema leo, ambapo kwa mujibu wa wachambuzi na wadadisi mbalimbali wa mambo wamebainisha kuwa ni moja kati ya safari ngumu zaidi ya kidiplomasia kwenye utawala wa Biden, ambapo ametembelea eneo lililokumbwa na ghasia baada ya mashambulizi kati ya Israeli na kundi la Hamas. Inabainishwa kuwa kuwasili kwa Biden jijini Tel Aviv ni safari ya kwanza kwa rais wa Marekani kutembelea nchi hiyo wakati vita, kwa mujibu wa ripoti ya vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo vya Marekani, ni kwamba raia wa Marekani pamoja na Waisraeli wengi wanashikiliwa mateka na kundi la Hamas, huku takribani watu 3,000 wameuawa katika ukanda wa Gaza tangu mapigano yaanze, ambapo Wizara ya Afya ya Palestina Gaza ilibainisha mapema jana. Katika moja ya nukuu imebainisha, Wamarekani wanaomboleza nawe na Wamarekani wamejawa na wasiwasi, Biden alimwambia waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu wakati walipoanza mkutano baina ya nchi hizo mbili. Safari hiyo imetokea masaa kadhaa baada ya mlipuko wa kutisha katika hospitali ya Al Ahli Baptisti katika mji wa Gaza. Maafisa wa Palestina wamesema mamia wamefariki kufuatia mlipuko huo katikati mwa mji huo na kuilaumu Israeli. Hata hivyo, Waisraeli nao walikanusha kuhusika na kulaumiwa kwa kurushwa kwa roketi ya Palestina Islamic Jihadi, huku ikielezwa mlipuko huo wa hospitali ulisababisha mkanganyiko wa mipango ya Biden kwa safari hiyo, wakati rais akiingia kwenye ndege yake ya Air Force One. Biden alitarajiwa kukutana na Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan, Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri na Rais wa mamlaka Palestina Mahmoud Abbas, lakini mkutano huo uliahirishwa kutokana na vuguvugu hilo. Hata hivyo, ikulu ya White House imebainisha kuwa kipindi cha maombolezo kilichotangazwa na Rais Abbas kwa ndio sababu ya kuahirishwa kwa mkutano wao. Rais Biden ameonekana kuliunga mkono taifa la Israeli huku akihamasisha kusitishwa kwa mzozo huo wa kivita, ujumbe uliofanywa kuwa mgumu zaidi baada ya mlipuko wa hospitali. Yeye na maafisa wengine wa utawala wa Marekani wamekuwa wakiwaonya wahusika wengine wa kikanda, yaani Iran na wakala wake wa Hezbollah, kutokana na kupanua mapigano zaidi. Rais wa Marekani Joe Biden amedai amechukizwa na mashambulizi dhidi ya hospitali iliyolipuliwa kwenye ukanda wa Gaza ambayo imesababisha vifo vya zaidi ya watu 500 na kusababisha ukosoaji mkali kutoka mataifa na mashirika mbalimbali. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni Rubaa za Kimataifa, tukiangazia juu ya vuguvugu huko Israeli na Palestina katika ukanda wa Gaza. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.